Taasisi ambayo miongoni mwa malengo yake ni pamoja na kuhudumia watu wenye ulemavu, pamoja na kwamba haija focus kwa walemavu peke yake, inahudumia makundi mengine. Tunahudumia wazee, wajane, watoto yatima, watoto wa mitaani, wanawake kwa ujumla, pamoja na vijana. Na tulichagua makundi haya matano kwa sababu tunaita ni vulnerable groups, ni group ambazo ni delicate kwenye jamii, group ambazo zinahitaji usaidizi na uangalizi maalum ili ziweze kupiga hatua. Na lengo la kutengeneza hili tamasha ilikuwa ni kuigusa jamii na kuionyesha kwamba hata hawa watoto wenye ulemavu na wenyewe pia wana nafasi kama tunavyowajali watoto wetu wasiokuwa na ulemavu. Tunatamani kuiona jamii ambayo haibagui tena hawa watoto wenye ulemavu. Kumekuwa na desturi wazazi wanapata watoto wenye ulemavu wanaona kama laana kwenye familia, wanawaficha. Mwingine akiwa na mtoto mwenye ulemavu hawezi hata kudiriki kutoka naye nje. Sisi kama taasisi tunapinga hicho kitendo kwa sababu unamnyima yule mtoto haki yake ya uraia, sio ya uhuru wa kuwa kama raia mwingine kwenye nchi yetu. Na tunaamini kwamba kuwa na ulemavu haimaanishi kwamba wewe ndo huwezi kufanya chochote. Tunao mfano wa viongozi wa serikali ambao wana ulemavu lakini wanafanya vizuri. Tunafanya kazi maofisini na watu ambao wana ulemavu na wana uwezo mkubwa sana kiakili. Lakini ile imetokana na nini? Ni kwa sababu misingi waliojengewa tangu mwanzo iliwapa nafasi ya wao kujitambua na kuionyesha thamani yao na utashi wao. Kwa hiyo sisi tumeanzisha kuwapa thamani hawa watoto wenye ulemavu ili sasa jamii ione thamani ya hawa watoto na iwape kile ambacho wanastahili kukipata, tengeneze taifa ambalo lina nguvu kazi kubwa. Sasa tunapowabagua hawa wenye ulemavu maana yake ni kwamba tunapunguza nguvu kazi kwenye taifa letu bila sababu yoyote ya msingi. Wana haki, wanastahili na ni wajibu wetu kuhakikisha kwamba tunawahudumia ipasavyo.
Kwa swala la inclusiveness ya watoto wenye mahitaji maalum na pamoja na watoto wa kawaida, katika kituo chetu tunayo hiyo inclusiveness, na mpaka sasa tuna watoto wenye mahitaji maalum watatu ambao tunashirikiana nao pamoja, tunawafundisha, tunawapa malezi pia pamoja na elimu ya awali, na tunawachanganya katika elimu hiyo pamoja na wale watoto wengine. Lengo kubwa ni kuwajengea upendo wale wa kawaida na hawa wote wawe na ushirikiano na upendo, kwa sababu utafiti unaonyesha kwamba mtoto mdogo kuanzia mwaka mmoja mpaka 5 ukimjengea vitu vinaweza vikamsaidia maisha yake yote. Kwa hiyo pale mtoto wetu ambaye wa kawaida na yule mwenye mahitaji maalum tunapowachanganya na kuwafundisha upendo, ni kitu ambacho tunaamini watakuwa nacho katika maisha yao yote.
Serikali ya awamu ya tano imeweka kipaumbele, sio tu kipaumbele lakini kutunga pia sheria zinazoangalia maslahi ya makundi maalum, wanawake, watoto, walemavu na wazee. Kwa wazee mnafahamu tayari tunatoa kadi za kutibiwa bure, lakini pia kuna bima ya afya ambayo ni CHF zote na kugusa makundi yote ya watoto, wazee, wanawake, walemavu na wenye mahitaji. Lakini kwenye hili kuna ile 10% ya mapato ya halmashauri Dodoma bilioni 2.1 imetolewa kwa ajili ya mikopo kwa ajili ya kundi la walemavu ambao wanapata 2% ya pato la halmashauri yote ya jiji la Dodoma. Lakini pili, tumeenda hatua mbali zaidi kuainisha maeneo ambayo yanalea makundi ya walemavu na hao wenye mahitaji maalum ili kuweza kuwasaidia. Mnakumbuka vizuri hasa mimi nilikuwa nikipambana kwa niaba ya Rais John Joseph Pombe Magufuli, tumeenda kule Hombolo kwa kikundi cha Samaria wale wenye ulemavu wa mikono ukoma, lakini pia kuna kikundi kama hiki cha watoto ambao wana changamoto ya afya ya akili, na kuna makundi ya walemavu, unafahamu wale wazee, kuna kituo cha wazee pale ambao wana umri mkubwa ambao ni wahitaji kwa ujumla. Lakini pia nimekuwa nikifanya integration sana na hospitali ya Mirembe, hata wale wa madawa ya kulevya bado pia ni changamoto, kwa sababu inakumba watu ambao wana uraibu wa madawa ya kulevya, wanakuwa hana uwezo tena wa kufanya shughuli za kawaida kama jinsi ambavyo mtu mwingine mzima mwenye akili timamu angeweza kufanya. Lazima tuheshimiane, kuheshimu utu, na ni misingi ya kikatiba. Katiba yetu ibara 11 inaeleza kuhusu wajibu wa serikali kutengeneza mazingira wezeshi na kuwasaidia makundi ya wazee na vulnerable groups kama za watoto, wanawake na watu wenye ulemavu. Kwa hiyo ni jambo ambalo sisi kama serikali kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi imeeleza vizuri, tunasimamia kikamilifu kuweza kuhakikisha haya mambo yanatekelezwa, sio tu kwa mdomo kupiga papa pa, lakini mwisho wa siku ni kwenda kuyatekeleza, kwa sababu hawa wenye changamoto za maumbile, ulemavu na ni jamii yetu, ni ndugu zetu, ni shangazi zetu, ni majirani zetu, ni baba zetu, ni watoto wetu. Hakuna anayejua kesho yake.
Kwa la msingi zaidi ni sisi kama jamii kwa ujumla tuhamasike kwenda kuhakikisha tunawasaidia kundi hili dogo sana.
Kwanza kabisa, wamama wengi wakiwa wajawazito wanatakiwa wafahamu kwamba kuepukana na matatizo kama haya, kuna vidonge vya vitamins ambavyo wanatakiwa kumeza. Kuna Pregnacare, kuna folic acid na ile vidonge vya vitamin B12. Ni muhimu sana kwa wamama wajawazito kumeza. Sasa wamama wengi huwa wakiwa wajawazito hawahudhurii clinic on time. Kwa wanakuwa wanakosa hizi information muhimu ambao mama akiwa mjamzito anatakiwa afanyije, ale vyakula gani. Kuna vyakula ambavyo mama anatakiwa ale kuanzia first trimester, second trimester and third trimester ambavyo ni muhimu kwa mama yoyote mjamzito, ambavyo wamama wengi hususan wale ambao hawajaanza clinic hawawezi wakapata habari kama hizi muhimu. Lakini pia kuna mipango ya Mungu. Sababu binadamu tunapanga, lakini Mungu pia ana mipango yake.
Sasa hao watoto wana akili nyingi sana kiasi kwamba mpaka zimewazidi mpaka wanakuwa na hali hiyo au ni ugonjwa gani?
Na hapana, sio kwamba wana akili nyingi kiasi cha kwamba zimewazidi. Wengine wanakuwa na mtindio wa ubongo, ndio maana ina result katika vitu kama hivyo, na ndio maana nikasema ni akili tu imepata shida, lakini vitu vingine vinaendelea kama kawaida. Kama mmegundua kuna watoto mmeona wanacheza mziki, inamaanisha wanaweza wakajua na wakasense na wakaendelea na vitu vingine kama kawaida. Kawaida mtoto katika ule umri wa miaka 0 mpaka miaka 5, nikisema 0 mpaka miaka 5 namaanisha kuanzia mama akiwa mjamzito mpaka mtoto anapotimiza miaka 5, ndio kipindi ambacho unaweza ukamwandaa mtoto vyovyote utakavyo wewe, kwa upande wa lishe, kwa upande wa kujenga akili yake, unataka mtoto wako aweje, ndio kipindi muhimu cha kuandaa msingi mzuri wa baadaye mtoto wako atakuwaje kwa kumpatia vyakula stahiki. Hapo ndo tunakuja mboga za majani ni muhimu. Kuna watoto mtoto anafikisha miaka 4 hawezi kula kabisa mboga ya majani, kashazoea vyakula vya kupondewa pondewa. Wamama wengi wanadhania labda uji tu ndo sulu, yani ndo vyakula vya mtoto. Kumbe mtoto huyu anaweza akala ugali, dona, akala mboga za majani baada sasa ya ile miezi 6. Tunafahamu kwamba ile miezi 6 ya mwanzo mama anatakiwa anyonyeshe exclusively bila mtoto kumpa hata maji.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya, ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.